Bana, live tuko na Lord Music. Huyu ni kijana mpya mpya kwenye game kama ambavyo nilikwambia awali. Tuko naye hapa ni kutokana na uwezo wa kazi zake ambazo tumefikishiwa mezani na si kwa sababu ya nafasi yake. Huyu ni msanii mpya na wengi tumeshangaa kuona views zake kule YouTube zinasisimua kidogo, na tukataka kujua inakuwaje kwa wasanii wachanga kama hawa kupata watazamaji wengi kwenye mitandao ya kijamii kama hiyo. Lord, vipi?
Fresh kabisa sana.
Kama kawa. Karibu sana EastAfricaRadio. Mara yako ya ngapi kuwa hapa?
Shukrani sana. Mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza. Wow, hii ni Planet Bongo, hii ni EastAfricaRadio. Hapa ndo nyumba ya Bongo Flava.
Ukiingia manake umepigwa mihuri.
Ewa.
Bila kupigwa muhuri hapo uingii.
Wewe mwenyeji wa wapi wewe?
Mimi ni mwenyeji wa Kilwa.
Kilwa.
Ya Kilwa Kivinje.
Kwa hiyo hapa Dar es Salaam unafanya kazi tu ama imekuwaje?
Hapa Dar es Salaam ni kwa sababu ya chuo, nasoma chuo.
Wapi unasoma?
Uhasibu pale TIA.
Temeke.
Tuliibuka pale.
Tulipita pale kuzungumza.
Siku ile hukuwepo nini wewe?
Kuna vipaji viko pale.
Kuna watu hatari ndo Rapture pia. Yes.
Rapture pia wa pale.
Yeah.
Nice one. Karibu Bongo bwana.
Konki.
Asante sana. Asante sana bro.
Wewe kwa Kilwa kule ndo kwa nani kule kwa yule mbunge yule bwege yule kwaga yule?
Hayo ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi? Wana vipaji vipaji hawa.
Okay. Mna mambo mengi sana nyinyi. Bana, tunaona una watazamaji wengi wa kusisimua, si wengi kihivyo, lakini kwa level yako ni jambo la kutia moyo sana.
Of course.
Nini unafanya kupata watu wengi hivi?
Kwanza ni kwa sababu ya kufanya nyimbo hii kipindi hiki. Cha hiki kipindi unajua watu wengi wamefanya nyimbo ya za mapiano. Na hiki kitu nilivyotoa hii nyimbo yangu ya Kubali, tulitoa tu kwa sababu unajua stock ziko nyingi ndani, lakini doubt yetu kubwa sana ilikuwa kwamba this time ni kipindi cha mapiano na tukifanya nyimbo kama hii itakuwaje. Kwa hiyo tuseme kama Watanzania wameipokea kikubwa sana. Nisiseme kama sikuwa na fans before. Nilikuwa nao, lakini kipindi hiki ni kipindi ambacho baada ya wasanii wakubwa kuniboost nacho imenisaidia sana. Ndio maana hata nyimbo imepata viewers wengi kuliko nyimbo ambazo zimepita back in the days.
Nimeisikiliza wimbo wako mpya Kubali, eh? Nikiusikia maudhui yake na swala linaloendelea mtandaoni, tumbo la bidada, ujauzito wa Vanessa, maneno ambayo watu wanasema kuhusu Jux, ni kama umemwimbia mchizi hivi. Au hii kitaalamu iko vipi mzee wangu?
Tuseme imekuja right on time. Hata unajua God's time is perfect.
Oh yeah.
Yani kwa vitu vingi sana vimetokea kipindi nyimbo yangu imetoka, nayo nyimbo imeonekana kikubwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Watu wengi sana walisema iko kitu, lakini ni kwa sababu tu God's time is perfect. Yani imefika wakati wa Tanzania kufahamu nachokifanya.
Oh yeah. Basi yule ambaye anakusikiliza sasa hivi atatamani kusikia pia ukiimba, na hii Kubali itabidi ndo tuifanye hapa, ipigwe live hapa.
Hii bana inabidi ipigwe live.
Kwa sababu tushasikia sina neno. Sasa wewe kama una neno kubali. Unaelewa bana, goma kama una neno kubali.
Ni kama huna neno. Kubaliana na hali halisi.
Ewa.
Si ndio?
Basi sama tunaomba dundo utakuwa nao ile dundo. Hatuna beat ya kazi yako. Bana, instrument iko wapi ya mwanetu bana?
Lipo karibu biti hapa la nini? Kubali.
Hapana.
Umeona sasa baba vipi bana?
Tuweze kufanya chochote tukapata biti.
Akapela inogi bana. Kwa nini akapela sasa bana?
Akapela haiwezi kunoga. Basi sama labda ichape apite juu sauti itashuka kidogo labda.
Baba mimi baba sitaki bana.
Na sasa beat tena imekuwaje beat bwana?
Bana beat ije bana.
Wewe nani producer?
Vipi bana?
Sasa mbona beat hauna?
Baba muuliza maunga kwa jicho kutuchekea.
Sisi watu wa Kilwa tuko hivyo, hatuna muda wa kupoteza, watu wa Kilwa tuko hivyo.
Mbona watu wa Kilwa mnaendaje? Mbona tufanyie hivi bana?
Watu wa Kilwa Wewe unajua Kilwa ndio ule mwanetu pia alikuja ku freestyle kule, yeye aka freestyle sana.
Akafanya mabala yake.
Wa Kilwa yule.
Da.
Hatuna muda wa kupoteza.
Kwa hiyo sasa kitaalam tunafanyaje kitaalam?
Kitaalamu sana tunafanyaje eti? Tuna loop au? Basi hii apige tu
Pige mziki basi.
playback tu ile.
Tunaanza kama ifuatavyo, au sio eh? Kazi inaitwa Kubali, anaitwa Lord Music.
Yeah. Unalewa nini wakati mwenzako amesha kuacha?
Da.
Yani hakutaki tena. Yeah.
Unampigia nini akiona namba yako tu anakata? Huyo sio wako tena. Hata usiwaze kulipiza kisasi kwa vijembe vingi uko status, kwenye moyo wake huna nafasi ize tena. Usiwaze kulipiza kisasi kwa vijembe vingi, usijigasi, kwenye moyo wake una nafasi ize. Usilazimishe, utazeeka vibaya, asikulazimishe. No, no, no. Unaenda mishe mishe, ndani analeta malaya, asikubabaishe. Na yeye amekuacha we, umeachwa. Kubali, kubali, utampata wako, mtapendana kwa dhati.
Mimi sina neno.
Amekuacha we, umeachwa. Kubali, kubali. Ah, Dula, mapenzi yanauma.
Mimi sina neno mzee wangu.
Mapenzi yanauma. Unampenda kampenda mwingine, huyo mwingine naye na mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine. Moyo sukuma damu so mashine, yanakumiza na pengine hauna budi kumpenda mwingine. Mapenzi joto joto usipime, moyo sukuma damu so mashine, penzi kiza kinene kiroho mbaya, yanatesa tena vibaya, ukitendwa unaritaya. Aya, labda ufiki kina mapenzini, ndo maana unaachwa matatani. Ufiki kina mapenzini, mapenzi mapenzi, usilazimishe, utazeeka vibaya, asikulazimishe.
Hey, hey. Hey, jamani. Bangi ya kutunza sina hela leo, na laki tu mshikaji wangu. Da.
Unaenda mishe mishe, nani analeta malaya, asikubabaishe. Ay, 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 amekuacha wewe, akubali, akubali, utampata wako, mtapendana kwa dhati maya. Amekuacha wewe, mama, kubali, kubali, yeah, yeah. Mapenzi yanauma, unampenda kampenda mwingine, huyo mwingine naye na mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine.
Da. Hii ni story ya mwana ambaye anaambiwa ukweli kabisa kwamba bana, kubali bwana. Hapo mapenzi hamna. Wewe unampenda na mpenda mwingine na mwingine na anampenda mwingine. Sasa tunaenda vipi hivi?
Hasa na wewe pia utakuwa na mtu anakupenda tu katika wengine hao.
Da. Vipi bwana?
Kwa hiyo wewe subiri tu. Unajua kuna kitu kimezungumzwa humu kwamba ukiendekeza vitu unazeeka vibaya.
Yeah.
Hivi ushawajua wazee ambao wamezeeka vibaya wewe?
Unaona kubwa au?
Ah. Si ndio wale wazee sometimes unaweza kuwa umepanga hata kwake anakupiga chabo mara nini, ndio kuzeeka vibaya kwenyewe huko.
Lord, una kazi nyingi kidogo. Nimepita kwenye YouTube yako nimezitazama, lakini sikuwahi kukufahamu before. Na hii imenishtusha kidogo, kanifanya nifikirie huyu kijana alikuwa wapi.
Yeah.
Kama rais wa Bongo Flava sina taarifa naye. Hii kidogo imenishtua. Ulikuwa wapi? Ama game yako ilikuwa ngumu kiasi hicho usiweze kuwafikia wadau?
Tuseme game ilikuwa ngumu sana, unajua, kwa sababu sasa hivi kwa sisi upcoming lazima ufanye video ndo ili mtu akuone, akupe ukubwa kidogo. Sasa mi ilikuwa hata hela ya kufanya video nilikuwa sina, kwa sababu unajua mi bado student, nategemea tu elimu kwanza, sifanyi kazi yoyote. Kwa hiyo hiki kitu kikanifanya kidogo ni delay. Nikafanya hii video ya Linapotea, nashukuru Mwenyezi Mungu ilini boost kidogo. Ya nilifanya interviews chache,
Linapotea ni wimbo wako mwingine ambao upo kwenye background sasa hivi.
wimbo wangu mwingine. Yeah.
Okay.
Kwa ile nilifanyia video ikani boost. Yeah, Linapotea nakumbuka Nilijitoa. Tuseme mimi namshukuru sana mamangu mzazi. Mamangu mzazi ni mwanamke fulani muelewa sana. Yaani nikimwambia kitu ananielewa.
We love you, mom.
Ananielewa sana kwa sababu nilimwambia mama it's time sasa, hata kama nafanya elimu lakini baada ya elimu ni nini sasa? Nipe chance. Mwanao unajua kabisa najua. So mom gave me 500,000. Akaniambia sasa hii mimi ndo nilikopo nayo.
Da, bye.
Jiwe tano.
Babi mkubwa katisha sana.
Ah, ndio maana kamshukuru.
Akaniambia hii ndo nilikopo nayo. Kwa fanya kila kitu mwanangu, ndo hela nilikopo nayo. So mimi nikamcheck director anaitwa Slask, nikamwambia kabisa ma brother wangu ambao kama wananisimamia sasa hivi pale Lupaso Music.
Wow.
Bwana brother, mimi nataka nifanye video ya hii nyimbo Linapotea. Akaniambia okay fine, fanya. Na video Linapotea sikutoa audio kama hivi nilivyofanya Kubali. Ni release kabisa direct video. So ikaendaenda kidogo, ikaenda. Sasa hata mwenyewe imenishangaza, lakini naweza nikasema kwamba Kubali na historia ya ukweli kabisa, ndio maana labda nyimbo imeenda kiasi hiko, nimeimba kihisia sana kwa sababu ni story ambayo nimemwimbia producer wangu, ni kitu ambacho kimemtokea.
Na akafanywa nini?
Basi ndio hivyo.
Hey, utuambie tujue bana.
Lile jambo lile. Anakatiwa simu, yeye anaendelea kupiga tu.
Mr. Producer bwana alikuwa anazinguliwa sana na demu wake.
Sawa.
Of course. Kwa hiyo akawa akija studio afanye kazi vizuri nini, tukamuuliza mwanetu, mbona imekuwa hivi? Akaniambia mwanangu bwana, majanga 1 2 3. Kwa hiyo nikamwambia brother, sikiliza, mimi nataka nifanye kitu. Yeye akasema mimi nitapiga tu beat afu nitaondoka, sitaki kusikia hata unachokiimba. Mimi nikasema it's fine, piga. Akapiga, lakini nikambembeleza tukafanya verse ya kwanza. Verse ya kwanza tukafanya, akaondoka. Asubuhi nikampigia simu nikamwambia brother, tunafanyaje sasa verse ya pili? Akasema okay come. Ikaendaenda, nilienda asubuhi tukafanya usiku verse ya pili, lakini verse ya pili haikuwa hii ambayo sasa hivi watu ndo wamekuwa wameipenda sana, hii ya mwingine mwingine. Ikakaa kama miezi miwili hivi. Nikamwambia sasa mtu ambaye anatusimamia pale studio kwamba brother, nataka nibadilishe verse ya pili, nyimbo tuitoe hii. Akaniambia no, ushafanya audio nyingi, tujikusanye kwanza tufanye video. Nikamwambia brother, sina hela, tutoe hii nyimbo, ngoja nifanye. Mimi nikafanya verse ya pili, ndo hii ya mwingine mwingine hii. Sasa kwa sababu nilikuwa na shauku, verse niliipenda, nilichokifanya nika download hizi clip fulani hivi zinakuaga Wahindi tuseme wanapostigi hivi clip fulani hivi vya kuumiza umiza.
Kwenye movie zao zile sini za mapenzi zile.
Ya zile za kuumiza. Mimi nikaingizia nyimbo yangu pale, nikaipeleka Instagram.
Yes, yeah.
Nilipopeleka Instagram sasa nikashangaa mapokezi waliyopokea watu.
Watu wanaumizwa sana.
Watu wakaja, mbona imekuwa hivi? Lodi, nyimbo naitoa lini? Sasa akaiona sasa producer wangu akasema Lodi, itoe, itoe chapu, yani ile ifute kule Insta kule, nyimbo haijatoka nini. Kumbe sasa watu washaichukua, watu kile kipande wamekipeleka TikTok sasa.
Wamesha repost.
Okay.
Brother, nyimbo ikaanza kutamba TikTok. Unajua kuna muda mpaka nikawa nashangaa, yani TikTok nilikuwa nikiingia nikiangalia unakutana na videos labda 2600 na watu wamefanya kile kipande. Nikamwambia producer, mimi nahisi tutoe nyimbo, hatuwezi jua, tutoe. Bwana, mimi namshukuru, kuna dem fulani hivi anajiita Niklama Instagram. Yule dem ana watu wengi sana. Watu wengi naonaga hata wasanii wanampost post, anakaa Marekani. Akajisnap kile kipande, akanichekigi, akaniambia nicheki, nikamcheki nini. Sasa nikashangaa kile kipande chake sasa wamekichukua hadi akina Jay Maudako hawa, akina Bongo Trending. Nikaona ma brother bwana
Amniambii kitu.
Kwa sababu
Hili naenda.
wanauliza pale hii nyimbo ya nani? Sasa watu wengi ile verse ya pili wakawa wanajua ni Ibra. Hii ya verse ya wakawa wanaandika Ibra.
Wakonde Gang. Okay.
Sasa mimi na washikaji zangu, washikaji wakawa wanaenda sasa pale. Wanaandika Lody Music, Lody Music. Bana, nyimbo ikabidi niitoe. Sasa nyimbo nilivyoitoa sikutegemea mapokezi. Ndio maana nasema kuna muda, kuna wakati wa Mungu.
Ina siku 4 na nimeona YouTube tangu imetoka ina siku 4, lakini views naona Mchaka mchaka sana pale.
Yeah,
Bana, hizi ndo baraka za mama. Mama alikunjua nafsi akatoa kile alichohifadhi, inawezekana kwa ajili ya shughuli nyingine za kifamilia ama mipango kama mama, akambariki kijana wake na akamwambia kauli moja ambayo sijui kama Lord uliizingatia. Bi mkubwa wakati anakupa pesa alikwambia, mwanangu, mimi ninacho hiki tu. Umeelewa sijui?
Kauli nzito hiyo.
Yes, kwamba hata kama akifikwa na majanga kwa wakati ule hawezi kujitetea, kwa maana kile alichokuwa nacho tayari amekukabidhi, na ina maana hiyo sasa ndio anasema bwana huyo kaagwa na kijiji.
Ukaifuate ndoto yako. Kwa hiyo una baraka nyingi bwana Lord. Mama anafanya shughuli gani?
Kila la heri.
Mama ni mwalimu. Mama yangu ni mwalimu mkuu shule ya msingi Kilwa kule kule.
Okay.
Ya mama anaitwa Christina Ngaeje.
Mama nani anaitwa?
Ukienda Kilwa ukiulizia mwalimu Ngaeje ni famous kidogo. Unajua mamangu amekuwa mwalimu kwa kipindi kirefu. Tangu mimi niko darasa la pili mpaka leo niko chuo mwaka wa 3 naingia sasa hivi.
Yeye anafundisha.
Mama yangu yeye anafundisha.
Basi baraka tele kutoka kwa mama kwenda kwa Lord Music, na yuko hapa leo Planet Bongo. Mona amekanyaga kwenye ile ardhi ya Bongo Flava hapa Tanzania.